Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kwa majina naitwa Rajab Ngemba, kama nilivyotangulia kusema, mimi ndio kocha msaidizi wa timu Knuckles pamoja na mabondia wote ambao walikuwa Knuckles Camp pale.
Naam. Ndio.
Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba tumejiandaa vizuri, tumemwandaa vizuri bondia wetu Oscar Richard, na naamini kabisa wengi wao wanamfahamu uwezo wa Oscar Richard. Na hata mpinzani wetu Sabelo tumemwangalia vizuri kwenye fight zake zilizopita mpaka mechi yake ya mwisho ambayo aliocheza, tunaamini kabisa tutampiga. Tusingependa kuambia kwamba tunampiga kwenye raundi ya ngapi, maana mara nyingi sisi ni watu wa kutoa radha.
Ehe. Mm.
Watu waangalie ngumi, nini maana ya ngumi.
Ndio.
Maana ngumi ina kategori tatu, kuna mpiganaji ngumi, kuna mchezaji ngumi, alafu kuna mtu anayepopoa ngumi. Kwa hiyo sisi tunakuja kucheza ngumi. Nataka tuwaonyeshe Watanzania.
Taratibu taratibu, unaniacha njiani. Unaniacha kituo cha stakishari. Kwamba ngumi ina aina tatu hivi.
Ni kategori.
Kuna bondia ambaye anapigana ngumi, alafu kuna bondia na kuna bondia hii anapopoa ngumi nataka uanze nayo.
Anapigana ngumi, anacheza ngumi, anapopoa ngumi.
Ni kupopoa ngumi ndo bondia anakuwa na yani bondia namna gani? Yaani nini anachokifanya mpaka kwa sababu jamaa anapopoa.
Zote ni ngumi, na mara nyingi huwa nyingi zinaleta madhara na zina pointi vile vile, ila kila mmoja na kategoria yake.
Mm.
Mfano uliopo kama Dulla Mbabe, naweza nikasema kwamba anapopoa ngumi kwa sababu ngumi zake huwa anatumia sana nguvu kuliko akili.
Ehe.
Simbezi na sijisikie vibaya kwa kuona kama vile nimemsema vibaya.
Ndio. Ndio, unamsaidia, unamshauri hapo.
Namshauri hata Twaha Kiduku na mwenyewe pia anapopoa ngumi.
Anapopoa.
Hata Mike Tyson, lakini tunamwona Floyd Mayweather ambaye amekuja kuzibadilisha ngumi.
Mm. Okay.
Manny Pacquiao hao ndio amekuja kuzibadilisha ngumi kuonyesha kabisa ngumi zinahitaji.
Hao wanafanyaje?
Hao sasa ndio wanacheza ngumi.
Mayweather na Manny Pacquiao ni miongoni mwa bondia ambao sasa wanazicheza ngumi.
Na Floyd Mayweather na Manny Pacquiao wanacheza ngumi.
Aha, mabondia wanaozipopoa ngumi kwa tafasiri rahisi ni wale ambao nguvu nyingi kuliko akili.
Kuliko akili.
Na umewataja hapo Dulla Mbabe, Twaha Kiduku, wana aina ya kutumia nguvu kuliko uwezo wao kawaida.
Twaha Kiduku kuliko akili za kutumia.
Ehe, kwa hiyo Oscar sasa, yeye nani umeniambia?
Oscar huwa anacheza ngumi.
Anacheza ngumi ndo kama Mayweather na Manny Pacquiao, si ndio?
Na Manny Pacquiao sawa.
Aha, umetaja aina tatu, kuna aina moja hujagusa hapa.
Kuna kucheza, kuna kupopoa na kupiganaji.
Mpiganaji
Kupigana ndo kukoje? Yaani nani ambaye bondia wa aina wanasema huyu jamaa huyu ni bondia wa kupigana.
Kupigana ni mtu ambaye anapenda sana kushindana, yani muda wote mnataka kushindana tu, lakini Oscar huwezi kumpata kwenye kategoria. Oscar anakuangalia, ukishakuona wewe una nguvu na unapenda sana kutaka kupigana pasina sababu, yeye anakuacha, anaondoka zake, anapanga mipango yake.
Mm. Nani ambaye anapigana Tanzania? Unasema bondia fulani ndo aina mabondia wanapenda sana genge yani onyoa ajali bwana tupigane, njoo tucheze tupigane. Vidonda kitu gani huo?
Wakina Mwaigisa hao.
na Jacob Maganga.
Akina Jacob Maganga.
Bwana itakuja kwako hilo swali.
Sasa
Kwa hiyo hao ndo wanapigana sana.
Hao wanapigana.
Sasa mwalimu anawezaje kumbadili mtu? Yaani ndio umepewa Dulla Mbabe huyu hapa. Au umepewa Twaha Kiduku, au umepewa Mike Tyson yule ambaye anapigana sana, yani anataka raundi ya kwanza, amemaliza shughuli nyumbani. Unawezaje kumtengeneza aina bondia kama Dulla Mbabe au Twaha Kiduku au yoyote yule, alafu akaenda kuwa mcheza ngumi kama alivyo Oscar Richard kijana wako?
Okay, sawa. Nataka nikwambie kitu kimoja, sifa ya mchezo wa ngumi, jinsi ulivyoanza ndivyo utakavyomaliza. Mtu kama wa Twaha Kiduku na Dulla Mbabe ambaye tunawazungumzia kuwabadilisha kwa kipindi hiki inakuwa ngumu. Watu wanasema kwamba mbwa mzee huwa hapokei mafunzo. Unamwona Oscar Richard yule, tulimweza kwa sababu ni mdogo, tunachomwambia ndio anachokifanya.
Mm.
Lakini unapotaka kumtaka kumbadilisha kama mtu Twaha Kiduku, ndio type yake, ameshatoka nayo huko kutoka alikotoka mpaka sasa hivi. Na hata mazoezi angali mbichi.
Samaki mkunje
Hata kuja kuangalia kwenye mazoezi yake huwa anafanya vitu vizito, yani kuhakikisha kabisa atakapokwenda kwenye ring anasukuma tairi ya trekta,
atasukuma tairi ya trekta, atavuta kiviti kimoja atakivuta, yani kigari namna fulani.
hivyo yani anawekewa mawe, anapiga push up. Mshaona? Anawekewa mawe mgongoni kwa maana ya matofali yawe 5 au 6, alafu yeye sasa anapampu, anakwenda chini anarudi juu, anakwenda chini anarudi juu. Lakini kwa bondia yetu sisi huwezi kumkuta akiwa anafanya mazoezi hayo. Ndio maana mtu yuko flexible, yani sehemu yoyote anakunjika.
Sijui mimi nasikilizaje. Mimi ninavyosikiliza alafu nimetengeneza taswira, nimekumbuka mapambano. Nimekumbuka pambano la Twaha Kiduku anapigwa na South Africa pale Mwanza.
Ndio.
Yaani unajua ilikuwa kama mtoto, yani kama mmoja mkubwa sana afu mwingine mdogo sana.
Ndio.
Yaani Msauza alichokuwa anakifanya, na nafikiri ndio ulikuwa na maana yako hiyo kwamba yeye alicheza, hakutaka kumpa umbali mfupi Twaha kwa sababu ana energy sana, anataka kupigana ataniumiza.
Niko na tafsiri hivyo sasa hivi. Ana energy. Ni kweli.
Kwa hiyo akawa anapiga point anakimbia.
Anakimbia.
Anapiga papa anakimbia.
Ndio.
Ndio hiyo kucheza ngumi, si ndio?
Yuko ndo kucheza.
Nimeangalia pambano la Katompa na Dulla juzi, lakini pia niliangalia pambano la Dulla na Twaha wenyewe walikutana wawili, tukaona hiyo kupigana, yani kwamba mtu aliyemzidi mwenzake power siku ndo akashinda pambano.
Ndio. Ndio akashinda pambano.
Lakini ukiwa na tafasiri nyingine, bondia wa kupigana au bondia kupopoa anakuwa hana vitu vingi vya kiufundi, ni power yake.
Power yake ni kweli kabisa.
Kwamba ukiingia kwenye formula shughuli imeisha.
Anakumaliza. Ni kweli.
Kwa hiyo akikutana na bondia ambaye anabadilika kutokana na mazingira, itampa wakati mgumu sana kupata ushindi.
Na si tumemwona tu hapa alipocheza na South Africa yule.
Ilikuwa mtihani.
Ilikuwa mtihani kwa sababu yule South Africa alikuwa anatumia akili nyingi kuliko nguvu.
Nguvu.
Ndio kitu ambacho kilichomfanya mpaka Twaha ashindwe kufanya vizuri katika ule mchezo.
Okay.
Na isitoshe pia nimpongeze Twaha.
I say?
Yaani kikweli pamoja na kupoteza ile mechi kuna kauli ambazo alizozizungumza Watanzania wengi tulimpokea na tukaamini kabisa kweli ni mwanamichezo.
Kabisa.
Ameongea vizuri na kusema na kukiri kusema kwamba mpinzani wangu alikuwa alinizidi, alikuwa mzuri kunishinda mimi.
Alinizidi.
Kwa hiyo nimeshukuru nimepoteza fight, amini mechi zitakuwa nyingi na kweli bwana tarehe 26 mwezi wa 12 pale Ubungo Plaza naye anakimwaga.
Kabisa.
Kwa hiyo tuangalie, je, atarudi katika ubora wake?
Bora anakimwaga. Turudi kwenye shughuli yetu ya siku. Ni Oscar Richard kwenye Boxing Day. Kuna sijui kama umesikia, ila mimi nimesikia kwa sababu tupo kwenye mambo ya ngumi ngumi, mara nyingi tunakaa na nyinyi mara nyingi sana.
Ndio.
Nakozi mnajidai sana, mnaringa sana. Nakozi yani vitu vingine ni vidogo, lakini nyinyi mtalifanya jambo lionekane kama Nakozi ndio kitu gani. Nakozi na hulka yenu tabia hizo kwamba kwanza mnajitenga tenga hivi, yani ni watu ambao
Hapana, labda tu nikwambie kitu kimoja. Sifa ya Team Knuckles, kwanza tuna umoja. Pindi bondia yetu anapokuwa anataka kuona fight, tunajishika kweli kweli kutoka sehemu tofauti tofauti, kwa maana mpaka nje ya nchi. Tuna wadau wetu South Africa, Uingereza, Marekani. Kwa hiyo tunapokuwa na jambo la bondia wetu, huwa tunajishika kweli kweli, tofauti zetu zote tunazitoa, letu linakuwa moja.
Okay.
Na ndio maana watu wanaamini kabisa sisi tunapenda sana sifa, lakini uasilia kabisa sisi ndio tumezitoa ngumi na kuziboresha na kuonekana kwamba ngumi hivi.
Tagomana na watu bwana. Kwamba yani mchezo wa ngumi huu Nakozi ndo mmeupeleka mjini.
Swadakta kabisa.
Biashara ya ngumi imefanywa na Nakozi.
Nataka nikwambie kitu kimoja katika mechi zote ambazo zilizoandaliwa na Azam, mechi ya kwanza kabisa Azam anaanza kuonyesha ilikuwa mechi ya Mfaume Mfaume. Amecheza pale na Habibu Pengo amecheza pale Kines.
Na Habibu Pengo.
Kines. Si ndio eh?
Na baada kutoka pale watu wakaamini kabisa kumbe mchezo wa ngumi una ladha, baada ya kumuona Mfaume akiwa anatoa ladha na kuweza kumwadhibu.
Kakake.
Mimi nisingependa kumtaja jina, maana mtu ukimtaja jina unampeleka hivyo yani.
Oho, huo ndo unakozi unapoanzia hapo. Watu wanalaumu hapo hapo. Kwamba nyinyi hamtaki yani ugomvi ukiwa Mfaume, yani baba wewe utapigana na Nakozi nzima.
Ni serious kabisa.
Yani mwanangu mimi sikuwahi kuamini nishakuja na mimi, of course ni familia ya mchezo wa ngumi. Tunakuja kwenye mapress, tunakuja kwenye nini? Of course ile ni vibe ya mchezo.
Ndio.
Yani kuna wakati mnauchangamsha mchezo. Ukigombana na Mfaume au ukigombana na Oscar Richard, ukigombana na yoyote yule wa Nakozi, basi huo ugomvi umeuchukua na nyinyi mna kisununu, ammalizi. Yani ammalizi, vifo vyenu vinapakia sana vitu. Ndio maana watu wengine wanaona kama vile mna majigambo na vitu vingine, lakini kiuhalisia nje ya maisha ya ulingoni, Nakozi ni watu wa namna gani?
Nako sisi ni watu wa kusapoti, yani nje ya maisha ya ngumi ni watu tuko karibu sana na jamii. Kama unavyomuona Oscar Richard huyu ni balozi wa usafi kwa wilaya ya Ubungo.
Okay.
Akiambatana na Mfaume Mfaume, mabondia wetu wote wale ambao unawaona wanajiweza kwa kifupi, kwa maana wanashirikiana vizuri sana na jamii.
Safi sana. Safi sana.
Kwa hiyo hata kipindi cha usafi wa kila mwezi, huwa wanashiriki pamoja.
Mwezi.
Inapotokea jambo la msiba, hivyo vyote vile ambavyo vinatokea kinachohusiana na mambo ya jamii, huwa wao na wenyewe wako karibu sana na wananchi.
Okay.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.